Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah ametoa rai hiyo kwa viongozi mbalimbali wa serikali waliohudhuria kozi fupi ya 13 ya usalama wa taifa na stratejia ambayo imehitimishwa leo katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi Kunduchi jijini Dar es Salaam.
Ni imani yangu kuwa mafunzo haya mliyoyapata yatakwenda kubadilisha kasi ya utendaji kazi wenu, uwajibikaji, nidhamu na kuongeza kiwango cha uzalendo mlichonacho pamoja na wale wote tunaowasimamia. Serikali ina matumaini makubwa kwamba mafunzo haya yatasaidia kuleta fikra za kimkakati ambazo zitakuwa chachu ya mapinduzi ya kimaendeleo kwa taifa letu na ukanda mzima wa Afrika Mashariki.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Meja General Ibrahim Michael Mhona amewasisitiza washiriki kuwa chachu ya kusukuma maendeleo ya wananchi, huku washiriki wakisema wataenda kusimamia elimu walioipata kwa maslahi ya taifa.
Sasa tumeshaendesha kozi 12 zenye jumla ya washiriki idadi 516. Hivyo basi tukijumlisha na kozi ambayo inamaliza leo, tutakuwa tumefikisha idadi ya washiriki 575.
Mafunzo haya yalijikita sana katika kuwajengea uwezo viongozi kuwa na mitizamo ya kimkakati katika usimamizi wa sera, utekelezaji wa mipango mbalimbali ya nchi, lakini kuhakikisha kwamba kila ambalo limepangwa ndani ya serikali linawafikia wananchi kwa haraka na kwa muda unaotakiwa.
Kama viongozi katika serikali tunapaswa kuhakikisha kwamba tunachokifanya chochote kile kinajibu changamoto za wananchi ili taifa letu liweze kuwa na amani. Kwa hiyo msingi mkubwa hapa ni suala la amani.
Tayari kozi fupi ambayo ni kozi ya 13 kwa maafisa wa serikali na viongozi mbalimbali imefungwa hapa katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi, ambapo tayari viongozi wapatao 59 wameshiriki. Kikubwa ni kusimamia sera za usalama wa taifa na stratejia kwa maendeleo ya taifa. Mimi ni Samuel Marwa, EATV, Dar es Salaam.